Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza kukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe katika Dunia Duara habari uchambuzi, tukikuletea uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Na machache kati ya mengi ambayo tutayatazama siku ya leo ni taswira ya viongozi wa kisiasa kuhama chama kimoja kuelekea chama kingine. Lakini katika michezo tutatazama utofauti uliopo baina ya waamuzi wa sasa pamoja na waamuzi wa zamani. Mimi ni Shaaban Maulidi, nikusi uketi nami mpaka mwisho. Na mtazamaji, tuanze katika anga za kisiasa ambapo tunaambiwa viongozi wengi ambao wamekuwa wakihama vyama vyao vya upinzani na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, na bado wakifika huko wanapewa nafasi zile zile za juu. Je, kitendo hiki kinaleta taswira gani kwa wanachama wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamekuwa hawapewi fursa ya kuweza kugombea nafasi hizo za uongozi ambazo zimeachwa na viongozi hao wa upinzani? Mwandishi wetu Ashura Musa ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Jina naitwa Muslim Hassanali. Nilikuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini Chadema Taifa. Napenda kuwataarifu kuwa nimeamua kujivua wanachama wangu na nafasi yangu ya mjumbe wa bodi ya wadhamini, nafasi ambayo nimeitumikia kwa miaka 15. Ndugu zangu na ndugu waandishi wa habari, naomba niwahakikishie kuwa maamuzi haya ni yangu binafsi. Sijashauriwa na mtu wala kutishiwa maisha yangu wala kupewa hongo yoyote na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu,
Naitwa Maulidi Saidi Abdalla Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 2017, nikiwa na akili timamu kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na chochote, nimeamua kuacha wanachama wa Chama cha Wananchi CUF moja, lakini pili, kwa kuwa nilikuwa naibu katibu wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Wananchi CUF, pia nafasi hiyo nayo nimeiacha. Lakini tatu, kwa kuacha chama nimeacha pia na nafasi yangu ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF katika jimbo la Kinondoni.
Kwa hiyo na sasa na mimi nataka niseme kwamba baada ya kufanya kazi chini ya serikali hii kwa miezi takriban 6-7 sasa, ninaona nina sababu ya kutangaza kwamba ninapenda kuungana na Chama cha Mapinduzi.
Hao ni baadhi ya viongozi ambao wamehama vyama vyao kutoka upinzani na kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM kwa madai ya kwamba wanafurahishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na wameamua kumuunga mkono. Dr. Onesmo Michael ni mchambuzi wa masuala ya siasa na hapa anatuelezea ni kwa namna gani kitendo hiki cha kuwapa vipaumbele viongozi wanaotoka upinzani na kuwaacha wale ambao wapo ndani ya chama kwa muda mrefu bila kuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa kikazi, hii inaleta picha gani au hawana sifa za kuweza kushika nafasi za uongozi ilhali wapo ndani ya chama kwa muda mrefu.
Kwanza, swala la mtu kuhama chama ni haki yake ya kisheria na katiba pia, kwamba anaweza kuhama kama anakubaliana na sera za chama kingine kile. Lakini kikubwa ambacho nawashauri, mtu ahame kwa sababu anakubaliana na sera, sio mtu. Yaani usihame chama kwa kumfuata mtu, kwa sababu kesho na kesho kutwa ule mtu hayupo, ule mfuata kama hayupo, ina maana kwamba sasa utahama tena. Kwa hiyo hizo sio siasa. Siasa ni sera na itikadi. Kwamba anaenda kule haraka anapewa nafasi kwa mfano ya kugombea. Kwanza vyama vina taratibu zake, na Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kwamba mwanachama akijiunga hawezi kupewa uongozi mara moja, lazima wamchunguze na waone kwamba kweli ni mtu ambaye anawafaa. Lakini naona kama wamelegeza utaratibu huu. Kwa swala la watu wa vyama kuhama sina tatizo nalo, lakini nafikiri Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni moja ya vyama imara sana barani Afrika na chama kikongwe. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kujirahisisha sana. Yaani mtu anahama leo leo unampa nafasi ya kugombea, wakati huyo mtu jana alikuwa kwenye upinzani. Na maana huyu mtu hata hujaridhika kwamba kweli anafaa katika chama na kwamba kama anakubaliana na itikadi na sera. Kama nilivyosema, chama ni sera na itikadi yake. Kwa mtu aliyekuwa jana na kupinga leo ameingia tu, unampa nafasi bila hata kujiridhisha kwamba ameiva na anakubaliana na sera yenu, ni jambo ambalo la kushangaza kidogo. Ukweli ni kwamba ni rahisi na kuna security zaidi kama mtu ukiwa kwenye chama tawala. Sasa ukitoa ule motisha kwamba mtu wewe ukiacha ubunge huku ukija tunakupa nafasi hiyo ya kugombea kwa chama chetu, inaweza ikawapa nafasi wale wenye tamaa kukimbilia kule, kwa sababu wanajua ndio serikali ilipo na kuna security. Alafu matokeo yake sasa mfumo wa vyama vingi utavurugika. Na niseme wazi kwamba vyama vingi vina manufaa sana, na hata hapa tulipo tunavyoona nchi inakwenda ni matunda ya vyama vingi. Yaani hata kuna viongozi ambao wako madarakani sasa hivi wasingeweza kupata madaraka kama isingekuwa ni upinzani. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tusiue upinzani kwa sababu una manufaa makubwa, na hata kuna madhambi mengi ambayo yalifichuliwa na wapinzani katika utawala uliopita, kwa sababu hata yanayozungumza sasa hivi yote mengi yalishazungumzwa. Lakini tukiudhoofisha upinzani ina maana kwamba tutarudi kule kule nyuma sasa, kwamba anayetawala hana sababu ya kufanya vizuri kwa sababu hana changamoto yote ambayo inamkabili.
Nape Nnauye ni mmoja wa viongozi vijana kutoka CCM ambaye amewahi kuwa katibu mwenezi na itikadi, na hapa anapinga vikali kuwapokea baadhi ya viongozi wanaohama kutoka upinzani na kuwapa nafasi za uongozi kuwa ni hatari kwa Chama cha Mapinduzi.
Ni msingi mkubwa sana. Mimi kuhama, mtu anaweza kuhama, na anasema hatutazuia mtu kuhama, lakini basi kuwepo na sababu za msingi, sio sababu ambayo ukisema watu wanaangalia wanasema ah, yani hii nayo ni sababu ya kuhama, yani umekereka tu hivi hivi kidogo unahama. Hili ndio ambalo linatupa shida. Na la pili ambalo ni la msingi sana, sisi mwanzoni nakumbuka vyama vingi vilipoanza hapa, CCM ilikuwa ina utaratibu, sikumbuki ulishia wapi. Ukihama lazima ukae miaka 5 kwanza tunakuangalia, halafu baadaye ndio unapewa fursa ya kufanya jambo fulani. Na katika hali ya kawaida kabisa, hamahama hii ndio inaoviua hivi vyama, kwamba anahama leo. Mgogoro wa CUF leo, huyo rafiki yangu, mgogoro wa CUF leo ni kwa sababu kuna wakubwa walihama kutoka CCM wakaenda wakaparamia vyama vya upinzani. Then namna ya kumanage siasa mle ndani, kwa sababu hii principle sasa ya kwamba ukija tukuangalie, tukuweke, tufanye hivi, sasa wale wanaoamini inatokea mgogoro. Nataka nikuhakikishie hata leo CCM sisi tukiendelea sana, mnapokea, mtapokea, wakishafika huku, kwa sababu wako watu humu ndani wametoi ndani ya chama hichi, wameteseka miaka mingi, Halafu anakuja mtu ambaye jana alikuwa hawaamini hata tone, aliwatukana sana, aliwavuruga sana, anakuja halafu wewe uliyetoa ili miaka mingi unaambiwa wewe kaa hapa, halafu huyu aliyekuja jana kwa sababu ya upya wake anaambiwa kaa hapa. Kwa vyovyote mbele tunakoenda kutatokea mgogoro. Kwa hiyo hivyo hivyo vyama vya upinzani itatokea mgogoro, chama tawala itatokea mgogoro. Hakuna chama kitabaki salama kama hii hamahama bila taratibu za msingi itaendelea, lakini pia hamahama bila kuwa na utaratibu wa kuregulate anayehama akija huku ajue akija huku haji kupata tu plate hivi anawekewa mezani.
Ipo mezani.
No, kuna watu wametoa ili. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala la hamahama ni katika mambo ambayo yameleta aibu kwenye demokrasia yetu.
Swala hili la kuwapa vipaumbele viongozi wanaotoka upinzani na kuwaacha wale wanachama wa muda mrefu katika chama kinaleta taswira tofauti tofauti katika jamii. Lakini je, nani anayefahamu hatima ya haya yote? Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni mambo hayo ya kisiasa, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka Jeshi la Zimamoto, ambapo tunaambiwa Jeshi la Zimamoto limesema kuwa lina vifaa vya kutosha vya kukabiliana na majanga ya moto. Hivyo limewataka wawekezaji pamoja na wafanyabiashara kuendelea kuwekeza hapa nchini. Mwandishi wetu Asia Mbelwa ametuandalia makala ifuatayo.
Majanga ya moto yamekuwa yakisababisha madhara makubwa kwa wananchi, lakini pia wakati mwingine ajali hizo zimekuwa zikichukua maisha ya watu. Kwa mujibu wa serikali, mwaka 2016 shule zaidi ya 29 za sekondari zilikumbwa na majanga hayo ambayo yalisababisha adha kwa wanafunzi na walimu wao hadi kufikia hatua ya kusitisha masomo kwa muda. Kutokana na uwepo wa majanga ya moto, serikali ya kikoloni ilianzisha huduma ya zimamoto kwa upande wa Tanzania bara. Zilianza mwaka 1945 ikiwa ni baada tu ya vita vya pili vya dunia, ambapo kipindi hicho kulikuwa na kikosi kimoja tu kilichoitwa Police Fire Brigade kilichokuwa kikisimamiwa na jeshi la polisi. Katika kuendeleza na kuboresha huduma hii ya zimamoto na uokoaji, mwaka 2007 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha sheria namba 14 ya zimamoto na uokoaji, yani Fire and Rescue Force Act, iliyoviweka vikosi vya zimamoto na uokoaji katika command moja. Pamoja na changamoto kadhaa zinazokabili jeshi la zimamoto, inaelezwa kuwa jeshi hilo limejitahidi kusambaza huduma zake kwa wananchi kwa kuweka vituo vya zimamoto katika baadhi ya makao makuu, wilaya na maeneo mengine muhimu ndani ya nchi. Tamasha la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lililokuwa na lengo la kuelimisha umma juu ya masuala ya matumizi ya namba 114 kuwapa msaada wananchi pindi wanapofikiwa janga hilo la moto. Akiongea na wanahabari, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Bill Mwakatage ameeleza juu ya kuwataka wawekezaji kuja kuwekeza nchini, kwani hivi sasa kuna vifaa bora kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi.
Nasimamia operation kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Lengo la bonanza hii au tamasha hili linalofanyika hapa, kwanza kabisa ni kutangaza namba 114 kwa ajili ya wananchi wetu, ambayo ni namba ya dharura kwa ajili ya Jeshi la Zimamoto ili iweze kukufikia mahali popote utakapokuwa umepatwa na majanga ya moto ama unayohitaji maokozi. Lakini kubwa zaidi ni kufuata kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kwamba sasa tunaelekea kwenye awamu ya viwanda, wakati wa viwanda, uwekezaji kwenye viwanda. Viwanda haviwezi kuwekezwa mahali ambapo hapana usalama, unawekeza mahali penye usalama. Kwa hiyo tunataka kutangazia umma kwamba sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mali zitakazowekezwa hapa nchini na maisha yao yako salama. Hilo ndo la msingi. Viwanda na wenye mashirika tunawakaribisha sana Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu ni mahali salama na ni mahali pazuri kwa ajili ya kuwekeza. Naam, elimu ipo ya kutosha, na leo hii kila mmoja atapata hiyo elimu mahali hapa, kwa sababu tumejipanga vizuri kwa ajili ya kutoa hiyo elimu, na tunaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, kwa sababu tunacho kitengo au idara inayosimamia elimu kwa umma ambayo inatoa elimu hiyo. Kwa hiyo tuko tayari na tuko vizuri kabisa katika eneo hilo. Na leo hii tutajifunza kwa mabanda yaliyopo hapa, na tuna wadau wa kutosha ambao wapo kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo.
Bwana Mwakatage pia amepongeza wananchi ambao wanatoa ushirikiano kwa jeshi hilo kwa kupiga simu na kuomba msaada kwa zimamoto kutekeleza majukumu yao na kufika kwenye sehemu ya tukio pindi tu hatari za moto zinapoanza. Baadhi ya wananchi wamekuwa wanahisi kuwa jeshi la zimamoto halina vifaa vya kutosha, vya kukabiliana na kila aina ya janga la moto, lakini wenyewe wanasema sio kweli, kwani wana vifaa vya kisasa ikiwemo gari hilo ambalo teknolojia iliyotumika kutengenezwa ni kutoka Urusi.
Gari hili lina ubora mzuri kwa sababu hili gari tumetengeneza katika kuungana kati ya Urusi na sisi Tanzania. Wakati wa kutengeneza hili gari nimeshiriki katika kiwanda cha ST Auto Moscow, na kwa bahati nzuri ile monitor mliona haikurusha maji kwa sababu haikupewa nafasi, inafanya kazi sana. Nimeidesign mimi, kwa hiyo ukisikia Tanzania walidesign, ni hii tuliyoidesign sisi. Gari hii ina uwezo wa kubeba lita 3000 za maji na povu foam. Mlivyoona moto ulikuwa mgumu, wakachenji maji ikawa povu, nayo unabeba 10% ambayo ni 300 ujazo wa fomu. Gari yetu yenyewe ina teknolojia juu kuliko zingine kwa sababu inatumia ground monitor ambayo leo haikutumika. Inatumia high monitor haikutumika kwa sababu moto ule ulikuwa bado hauhitaji hiyo. Tumetumia monitor moja tu. Kwa hiyo zile kubwa zote hazikutumika. Lakini hii gari inatufaa kwa Watanzania kwa sababu ya teknolojia. Haina electronic sana, ina mechanical sana, kiasi kwamba hata ukiipeleka wilaya yoyote inaweza kufanya kazi kwa sababu ni 6x6. Kwa mfano jana mvua ilikuwa kubwa sana, gari zimekwama, iliyozitoa hizo gari hapa ni hii hapa kwa kuzivuta. Kwa hiyo inaweza kufanya kazi na inaweza kuvumilia na inaweza kutatua matatizo yetu ya Watanzania. Kwa hiyo sisi sasa kama Equator Suma JKT tumejenga kiwanda Ruvu katika eneo la JKT kwa ajili ya kuunganisha magari haya ya zimamoto na matrekta. Lakini kwa wazi ni kwamba kila gari mliloliona hapa, saizi kubwa na ndogo, tunaweza kuunganisha sisi wa Tanzania.
Wananchi ndio kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakiathirika na ajali za moto, kupoteza nyumba, vitu vyao, lakini pia ndugu zao au kubaki na ulemavu wa kudumu. Kutokana na madhara hayo, wananchi wanasema kuwa elimu juu ya kukabiliana na moto ni muhimu sana.
Taomba msaada ili waje kunisaidia majirani waliokuwa karibu na zimamoto nalo lije kunisaidia nikiwa kama nyumbani kwangu.
Je, namba ya zimamoto unaijua?
Ya, naijua.
Tujue kabisa kama majanga ya moto tushapoteza ndugu, mali, ikiwemo mashamba, nyumba, hususa viwanda. Sasa kama mwananchi inatakiwa kupaswa kujua panapotokea janga kama hilo la moto, hususa kupiga simu sehemu husika kwa kupitia namba 114, basi moja kwa moja utakuwa umewapata wakuu wahusika wa kitengo cha uokoaji dhidi ya zimamoto, na wataweza kufika katika eneo lako husika, watakupa msaada huo wa uokoaji kujiepusha na majanga ya moto.
Na tumeona huu ujio wa zimamoto wamekuja hapa kutupa elimu hii ya kuzima moto, ikiwa kuna baadhi ya watu wengine hawajui, inaweza kutokea athari ya moto, lakini wanakuwa hawafahamu. Lakini kutokana na hii zimamoto imekuja, ina maana tutapata elimu zaidi, kama wengine wanatumia magesi ndani nini. Kwa hiyo inawezekana ikatokea ghafla ya vitu kama hivyo, lakini leo tutapata elimu hiyo. Hatua ya kwanza mimi hapa, kutokana kidogo tumeangalia angalia baadhi ya sehemu zinakuwaga zinatokea vitu kama hivyo, kama magari nini, kuna fire extinguisher. Watu wanatoa fire extinguisher wanajaribu kuzimia, kama itashindwa ndo wananchi wanajaribu kutafuta maji ya kawaida nini ili moto uzimike.
Ujio wa zimamoto nimeupokea vizuri, na sana sana yani na kero tu ambayo kuhusu mtaa wetu tunaokaa wa maeneo ya maeneo hapa Mzimni, yani hatuna barabara ambazo zinapotokea ajali za zimamoto, yani gari zikaingia kwa wepesi, yani ile kuja kusaidia maeneo kama haya kutoa majanga kama haya. Yani ni hiyo tu kero yangu kubwa. Kama hivi nyinyi mliokuja waandishi wa habari, nadhani nyinyi mtaifikisha juu, kwa sababu mtavoitoa katika vyombo vya habari watavoona, ili waje waangalie kwa nini hakuna njia ambazo za gari kupita kwenda kusaidia mgonjwa anaumwa, imetokea janga la moto, nyumba inaungua, hicho kitu gari zinaishia njiani mpaka nyumba zinateketea. Maeneo yote hapa Kawe Mzimni yako hivyo. Yaani waje wazingatie zile njia zirudi, zamani zilikuwepo, sasa hivi hatuna hizo njia.
Janga la moto, mfano nyumbani kwako au kwa jirani yako, hatua gani ya kwanza unaweza kuichukua?
Hatua ya kwanza ni kuita majirani wenzangu, yani kusaidia kwanza, ndiye hatua ya kwanza. Ya pili, kwa hivyo sasa hivi wametuwekea wepesi kama huo, tuletea namba za zimamoto kwa jirani, tukawapigia hizo, tukapata taarifa hiyo ambayo waje na wao usaidie. Nakifahamu lakini sina elimu nacho.
Nyumbani kwako unacho?
Sina.
Kwa jirani?
Sijajua. Labda wenzangu wapo majirani wanatumia vyombo kama hivyo, lakini mimi nyumba yangu mimi ni ya Kiswahili bana.
Sasa nyumba Kiswahili haiungui.
Hainaungua, ndo sijajipanga na hicho kitu yani.
Sasa juu ya hilo, serikali kutoa vifaa kama hivyo katika majumbani, unaishauri vipi?
Ingeweza kutusaidia naye vile vile yani, ikawa kutuelimisha ambao tukapata hivyo vifaa na inakawa vizuri kusaidia, kwa sababu tunatumia sasa majiko ya gesi na mambo ya umeme haya inakuwa ni inaleta hatari sana, maana inaweza gesi ikalipuka ikaingia kwenye umeme, basi ikawa ndo matatizo yanatokea kama haya, na chombo kile una ndani.
Navyoelewa kuhusu hiyo fire extinguisher, yani umuhimu wake, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni ina umuhimu sana, kwa sababu let's say kama iko majumbani hivi au hivi kwenye institute kama hivi, unakuta matatizo yanaweza yakatokea. Let's say mambo ya shoti, yani unajua vitu vingi vinaweza vikasababisha moto kuwaka. Let's say shoti, yani chochote kile. Kwa hiyo unakuta kitu kama kile kikiwepo, ile ndio inakuwa kama huduma ya kwanza ya faster faster kabla ya kuita labda au zimamoto, yani labda fire waje watoke huko, na si unajua bwana da foleni, yani hiyo fire ije ikae huko mafoleni marefu. Kwa hiyo kitu kama kile, kabla labda tatizo halijawa kubwa, unaweza ukatumia ile fire extinguisher ukasolve ile tatizo dogo ambalo limeanzia pale, kuliko kusubiri fire waje mpaka wanakuta tatizo limeshakuwa kubwa. Ya, kwa hiyo mimi naona hivyo vizimia moto au kwa jina lingine wanaita fire extinguisher ni vina umuhimu. Yani ni vizuri iwepo katika sehemu kama hizi, sehemu zenye makutano. Licha makutano tu, hata katika familia zetu ni muhimu.
Vizima moto ni vitu vya muhimu sana kuwepo nyumbani kwetu kwa kuwa ndio vinasaidia kuondosha, ni kama precaution fulani moto ukitokea majumbani kwetu, na jinsi na namna pia ya ku fight for the fire, una fire fighting. Ni muhimu sana kuwa na vile vitu kwa sababu inaondoa inakuwa kama inafanya tahadhari fulani yale maafa ya moto yasiwe makubwa zaidi. Mali zako, uhai wako pia utakuwa uko katika usalama zaidi ukiwa unatumia vizimia moto.
Pamoja na hayo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha linalinda mali za umma na wananchi wake na kuhakikisha kutoa elimu kwa wananchi wote juu ya majanga hayo ya moto.
Mtazamaji, na katika anga za kimataifa tunaungana na Warda Seif Tua ambaye yeye ameuangalia uhasama wa kisiasa uliopo baina ya ndugu wawili, taifa la Korea Kaskazini na taifa la Korea Kusini, ambao wanatarajiwa hivi karibuni kukutana katika michezo ya Olimpiki katika msimu wa baridi.
Historia inaonyesha kuwa Korea iligawanyika mara tu baada ya vita vya pili vya dunia ambavyo vilimaliza utawala wa ufalme wa Kijapani katika ardhi ya Korea na hatimaye nchi hiyo ikawa nchi ya jumuiya ya nchi za Kisovieti USSR na Marekani. Katika mazingira ya vita baridi iliyokuwepo wakati huo, Marekani na USSR zilishindwa kufanikisha uhuru wa Korea, huku kila mmoja akiunga mkono alouwekeza zaidi, yani kaskazini, huku Marekani akiwa kusini, na huo ndio ukawa mwanzo wa kuundwa kwa taifa la Korea Kaskazini na Korea Kusini. Asili ya mgogoro wa Korea Kusini na Korea Kaskazini ulianza mnamo karne ya 20, ulitokea kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1953. Mgogoro huo ulianzishwa na Korea Kaskazini kuleta chokochoko za kuwavamia Korea Kusini, mgogoro ambao uliosababisha Umoja wa Mataifa na Marekani kuingilia kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini. Mgogoro wa Korea Kusini na Korea Kaskazini ulidumu miaka mitatu, mapigano dhidi ya Korea Kaskazini na yalifikia karibu kila sehemu ya rasi ya Korea na kusababisha mateso kwa wananchi na wanajeshi waliokuwa katika vita hiyo. Ilikuwa si rahisi kukadiria idadi ya wahanga, lakini kwa makadirio ilichukua zaidi ya milioni 4 ya wahanga wa watu na wanajeshi takriban milioni 1. Katika awamu ya kwanza ya mwezi Mei mwaka 1950, jeshi la Korea la Kaskazini lilivamia Korea Kusini Na kuuteka mji wa mkuu wa Seoul na kuwafukuza watetezi ambao walikuwa wanatetea Korea Kusini hadi rasi ya Korea na kubakiza eneo la Busan pekee mnamo mwezi Agosti mwaka 1950. Siku zote Waswahili wanasema wagombanao ndio wapatanao. Hali ya mgogoro baina ya pande zote mbili ulikuwa shwari baada ya Marekani kuamua kutosogea mbele zaidi na kufanya majadiliano ya kusimamisha vita tarehe 27 Julai mwaka 1953. Mwafaka ulifikiwa na pande zote mbili. Siku chache zilizopita, Rais wa Kusini Moon Jae-in amesema yuko tayari kuzungumza na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un katika siku zijazo. Hatua hii imekuja mara baada ya nchi hizi mbili jirani kutia saini ya makubaliano baada ya siku mbili za mazungumzo kuhusu Korea Kaskazini kutuma wanariadha wake katika mashindano ya Olimpiki ya msimu wa baridi mwezi ujao nchini Korea Kusini. Rais Moon amesema kuwa anaamini baada ya mwafaka huu ni mwanzo mzuri wa mambo mazuri kati ya mataifa hayo mawili. Aidha, ameongeza kuwa ili kupata amani ya kudumu katika eneo la Korea ni lazima Korea Kaskazini iachane kabisa na mradi wake wa kutengeneza silaha za nyuklia. Kiongozi huyo amesisitiza kuwa yuko tayari kukutana na Kim Jong Un iwapo mazingira yataruhusu katika siku zijazo kujadili suala hili na kupata mwafaka. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kuwa matumizi ya kukutana baina ya viongozi hao wawili yanaashiria dalili za kupatana kwa ndugu hao maadui. Lakini je, itawezekana au ndio itakuwa urafiki wa mashaka? Warda Saif, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, habari uchambuzi hiyo kutoka kwa Warda Saifu ambayo pia inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaelekea moja kwa moja viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi. Mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara habari uchambuzi, ambapo sasa tunageukia katika sekta ya michezo, ambapo tunaambiwa mwamuzi wa zamani wa mpira wa miguu nchini Abdallah Mlipila amesema kuwa kuna utofauti mkubwa kati ya waamuzi wa sasa na waamuzi wa zamani. Mwandishi wetu Akley Mkumbata ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Hizo ni vurugu ambazo kwa kiasi kikubwa zinachagizwa na waamuzi wetu kushindwa kutafsiri sheria 17 za soka na kusababisha miundombinu ya uwanja kuharibiwa. Lakini nako huko ligi daraja la kwanza vurugu zishazoeleka kutokea na si jambo geni kwao, na waamuzi wakiwa ndio kiini cha vurugu hizo. Kwa kuliona hilo, Mlimani TV imekutana na Abdalla Maripira. Je, yeye alianza kazi ya uamuzi au refari mwaka gani?
Mwamuzi wa mpira wa miguu. Nilianza urefari mwaka 68, nimestaafu 96. Nimeongoza mwenyekiti wa chama cha waamuzi mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 75, ambao mkoa wa Dar es Salaam ndio ulipoanzishwa, ulikuwa unaitwa Pwani huu. Nimestaafu 2001, kwa maana hiyo miaka 26. Na mwaka 96 nilikuwa kiongozi wa FA, yani na maana TFF, zamani ilikuwa ikiitwa FAT. Nimekuwepo pale kwa muda mrefu.
Kila uchao waamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine wamekuwa wakitupiliwa lawama kwa kushindwa kuchezesha mpira kufuata sheria na kanuni za soka husika na kuingia na matokeo mfukoni. Je, kuna tofauti gani kwa waamuzi wa soka miaka ya nyuma na hivi sasa?
Kuna vitu tofauti vingi tu. Zamani ukishapasi, ukishafanya mtihani umepasi, unakuwa chini ya uangalizi mwaka mmoja kukuangalia na mambo gani wanaangalia, kwa sababu ukishakuwa mwamuzi tayari kiongozi.
Je, unalewa unapita unayumba barabarani, au una upenzi wa timu fulani au vipi? Kwa mwaka mmoja watajua tabia yako. Sasa watakujibu kwamba waendelee na wewe au tabia yao haiwatoshi. Baada ya hapo unakuja daraja la tatu. Daraja la tatu unaanza kuchezesha mechi za chini, unakaa kwa muda, umekaa umekuwa mzuri sana miaka 2, lakini mara nyingi ilikuwa miaka 3 ndio unapanda daraja lingine. Kwa hiyo kila daraja unalopanda inachukua miaka 3. Kwa hiyo mpaka miaka 10 ndio unafikiriwa kuwa international referee. Lakini sasa kuna matatizo mengi. Mpira unataka uzoefu, na kabla hujatoa adhabu, kwa sababu afadhali wenzetu mahakimu akiendesha kesi akiona hapa kuna nani kidogo anaahirisha ili akatizame vitabu. Lakini mpira unatakiwa ukitoa adhabu ujue adhabu hii niliyotoa inastahili kosa kubwa na adhabu yake nini, na kama kosa dogo adhabu yake nini.
Abdara Maripira, yeye ni mwamuzi ama refari mkongwe wa zamani miaka ya 80. Je, yeye anadhani waamuzi wa soka hapa nchini wapi wanakosea? Kutokana na changamoto kadha wa kadha zinazotokana na waamuzi wetu wa soka, nini kifanyike kwa shirikisho la mpira wa miguu pamoja na wizara yenye dhamana ya michezo?
Kwanza urudi mfumo wa zamani, kwa sababu waamuzi wana chama chao, na hata FIFA iliagiza katika matangazo yao ni kwamba nchi ambayo ina chama cha marefari, shughuli za marefari ziachiwe chama cha marefari. Nchi ambayo haina chama cha marefari iundwe kamati ya marefari. Unaona? Sasa marefari zamani walikuwa wao wenyewe wanajua ni refari gani mzuri na refari gani. Ilikuwa zamani FAT inaomba waamuzi kwa marefari. Kwa mfano wanataka waamuzi 50, wanapelekewa majina 50. Wakifika pale, hapana, huyu aliharibu, huyu aliharibu juzi, huyu aliharibu mwaka jana, wanaondolewa. Wanaobaki wale ndio wanachezesha. Wale wanaechezesha hata kama akiharibu mtu wanaondolewa mpaka wanabaki 10. Unaona? Kwa hiyo hiyo inapata nafasi kwamba mwakani sasa mimi ambaye sikuchaguliwa mwaka huu nafanya bidii ili nichaguliwe niwe kama yule. Hata hii semina ilikuwa inaitwa waamuzi labda nchi nzima, waamuzi kama 60 au 70. Lakini sasa hivi wanaitwa kwenye semina waamuzi 200, 300.
Ili tuweze kupiga hatua kimichezo, hatuna budi kutafsiri sheria 17 za soka na kuondokana upangaji matokeo, yaani waamuzi wetu kuingia uwanjani na matokeo mfukoni. Na endapo hatutalivalia njuga suala hili, hatutashangaa kuona ligi kuu, ligi daraja la kwanza na la pili zikikosa mvuto na ushindani utakaosababisha hata timu ya taifa kushindwa kufanya vizuri na kuporomoka kila uchao kipindi viwango vya ubora duniani vitakavyotolewa na FIFA na lawama zikiwaangukia wachezaji kutojituma uwanjani. Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, ni uchambuzi huo wa Aklem Kumbata katika sekta ya michezo ambao pia unatufikisha tamati ya Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku hii ya leo. Na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa Dunia Duara habari uchambuzi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, ni kusii uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku huwa tunakwambia elimu kwanza. Nikutakie wakati maridhawa. Kwaheri.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo.
1000 tu kwa siku.
Ama ukalipia 4,000 kwa wiki moja na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.